Naniita Jacob.
Jacoba.
Yes.
Ama ukipenda Yakobo.
Naam.
Mweleze daktari yanayojiri sasa hivi.
Yes, daktari.
Habari ya asubuhi.
Nzuri sana.
Hebu nipatie shida yako nipate kuijua.
Sasa mimi nimeoa.
Umeoa.
Sasa tofauti za bibi yangu na mamake walikorofishana. Siku ya leo vile kila mtu anasema upande wake, huyu ako na makosa, huyu ako na makosa.
Okay.
Sasa mimi siwezi elewa mwenye ako right. Sasa ile kosana walikosana, kama mama mkwe akaniita,
Okay.
ile design aliniita ilikuwa kwa kama ni kwa klabu hivi.
Alikuita kwa club?
Naam.
Okay, kwa hivyo mama mkwe anaenda club?
Kitu kama hiyo.
Mama mkwe bado ni manyanga.
Si mtu ameenda sana.
Bado.
Nakusikia sana. Nakusikia.
Hata mimi nakupata vizuri kabisa.
Huyu kijana umesema ugonjwa, umesema anaitwa nani?
Yakobo.
Yakobo.
Sasa naam.
Nakupata.
Sasa ile kunibaia moja mbili.
Kukubaia moja mbili.
Mama mkwe akakubaia pombe.
Naam.
Yakobo.
Yakobo, Yakobo. Okay.
Ikafika ni ile wakati wa kutoka.
Ehe.
Akaniambia ni usiku sana kuingia kwangu. Hiyo njia yangu inakuwa na wakora.
Mama mkwe anajua njia yako ina wakora.
Akanielezea hivyo.
Ndio.
Ehe.
Nisihatarishe maisha kuenda.
Mama ya.
Ehe.
Anaweza nichukulia tu room hapo nikalale hapo.
Ameamua kukuchukulia room na asikuchukulie taxi.
Aliniambia hivyo. Sasa na mimi kulingana na werevu wangu nilimsoma.
Ehe.
Nikamwambia hapana, nitafika. So katika ile hali tangu ilikuwa on Saturday.
Okay.
Tangu hiyo siku ameshinda akinipigia simu. Sasa sijaelewa nia yake ni gani vile.
Wow. Wow, wow.
Mke wako bado uko naye?
Sorry?
Mke wako uko naye bado?
Naye. Sasa hata ile suluhu yenye walikosania, yeye mwenyewe nikimuelezea wajaribu kurekebisha.
Ndio. Ndio.
Anasema hata sio mtoto, ni kama hata si yeye alimzaa. Yaani amemtema kabisa kwa fikira yake, kitu kama hiyo.
Ameanza kukwambia kabisa ati mtoto wake ambaye ni bibi yako hata si mtoto wa amtambui kabisa.
Amtambui tena kulingana venye walikosana.
Okay, okay.
Sasa kwa hivyo yani ametoa damu pale katika uhusiano kabisa. Kwa hivyo anajaribu kusema kwamba inawezekana.
Hapo ndio nataka ushauri kidogo nifanye aje.
Wacha nikwambie kitu.
Okay.
Siku zote huyu alikuwa ndio mama ya bibi yako mwenye unamjua.
Naam.
Wawe na uhusiano ama wasiwe na uhusiano. Huyu ndio mtoto ambaye amekuwa akimuita mama siku zote.
Naam.
Kwa hivyo wewe pia ni kama mamako yule.
Atabaki kuwa mamake. Unanipata?
Nakupata.
Na mamako mkwe
Naam.
ni mama yako wewe mwenyewe.
Kweli.
Usiwahi, na nakurudia, usiwahi
Daktari.
patikana na mama mkwe wako mukinywa pombe. Hiyo ndio kitu moja.
Number 1.
Number 2, heshima kwa mama mkwe ibaki pale pale pale. Unanipata?
Naam.
Nani mama mkwe amekosana na mtoto wake? Wewe haujakosana na bibi yako. Usingie kwa hii mtego ya ujinga na usijaribu hiyo mambo tena. Unanipata?
Nimesikia daktari.
Ya kwanza kabisa, block.
Usiblock jamani.
Paka shike adabu kwanza.
Hey.
Umwambie mama, heshima ambayo niko nayo kwako hainiruhusu, hainikubaliki na ni makosa sana. Uliponiita kwa club nilikuwa nadhani unaniita kwa mambo ya kujaribu kutatua shida kati yangu na bibi yangu. Mama, unakosa.
So ni mblock.
Wewe umesikia vile daktari amekwambia.
Nimeblock.
Lazima mwambie mama, hatuwezi kukutana na wewe katika club.
Naam.
Siwezi kunywa pombe nikiwa na wewe. Hatuwezi kukutana na wewe usiku. Mimi nakuheshimu, wewe ni mama ya bibi yangu na utabaki kuwa mama ya bibi yangu, na hivyo wewe ni kama mama yangu.
Na kama mama yangu.
Kwa hiyo mambo mengi kuhusu yako wewe na bibi yangu nitawaachia wenyewe, lakini mimi nitaendelea kumpenda bibi yangu. Naishi hivyo, sawa?
Okay, nimeshukuru kwa ushauri.
Asante.
Na ndo hali ilivyo.
Mwakideu,
Hali ilivyo ndani ya Milele FM.
nataka kuongelesha wazazi
Ndio.
ambao bado unatoka hata na unapata ulizaa mapema.
Ndio.
Ulizaa mapema, unaweza toka na watoto wako na mkaenda mkalewa, mkaenda mkajivinjari, mkaenda kwa club pamoja, inafanyika.
Ndio. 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 Yes.
It is not bad. But at the end of the day, be the parent.
Period.
Kuwa yule mzazi.
Bas.